Kifika mwezi wa tatu mwaka ujao, wengi wao watakuondokea kabisa na hawataona kamwe, na wataanza kuongea maneno mbaya yako, kwa sababu kibali kimeondolewa kwako. Angalia katika nchi ya Kenya, unaweza ona kama watu wanakupenda wakikuja katika mikutano yako, lakini ndani ya roho zao hawakupendi. Ni kukudanganya, wanakudanganya, wanakuambia uongo, wanakushuhudia uongo, wanakuambia maneno ya kukufurahisha, lakini ndani ya moyo yao hawako pamoja na wewe, kwa sababu mioyo yao na kibali yao imeondolewa kwako. Na nitakwambia namna hii, Mungu ameteua mtu mwingine ule mimi sijui, sijamuona wala sijui jina lake, wala sijui ako wapi, wala sijui ni wa tribe gani, lakini kuko na mtu Mungu ameteua na Mungu amemkabidhi uongozi wa nchi ya Kenya. This is a message to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Rais wa Kenya, hii maneno nataka kukuambia ni maneno ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Saulu. Saulu alikuwa ameteuliwa na Mungu. Saulu alikuwa amepatiwa wadhifa na Mungu, lakini kuko na wakati alifika hakusikiza kamwe maagano na maneno ya Mungu. Naye Mungu akatuma Samueli aende akamwambie mfalme vile Mungu mwenyewe amemwambia. Kisoma katika Samueli wa kwanza 16:14, Biblia inasema naye Roho wa Mungu akamuondokea Saulu. Akamuondokea Saulu. So the Spirit of God departed from Saul, and the grace and the favor of God departed from Saul. Why? Kwa nini? Kwa sababu hakusikiza vile Mungu alikuwa anamwambia. Vile vile nakwambia hivi, President William Samoei Ruto, Roho wa Mungu amekuondokea, and the grace and the favor of God has departed from you. Uwepo wa Mungu umekuondokea kabisa. Kibali ya Mungu imekuondokea. Kulingana na wewe, unaona mambo yote ni sawa sawa. Uko na nabii, uko na wachungaji wengi wanakuambia maneno, hata wanakutabiria habari ya mambo inayokuja, hata ya miaka inayokuja, hata wakati wa election wanakuambia tu. Lakini nitakwambia hivi, Roho wa Mungu amekuondokea, na katikati ya watu wako wale unaona wako na nguvu, wale unaona wa ma MP, governors na wengine, mwaka huu wa 2026 na 2027, tukifika mwezi wa tatu mwaka ujao, wengi wao watakuondokea kabisa na hawataona kamwe, na wataanza kuongea maneno mbaya yako, kwa sababu kibali kimeondolewa kwako. Angalia katika nchi ya Kenya, unaweza ona kama watu wanakupenda wakikuja katika mikutano yako, lakini ndani ya roho zao hawakupendi. Ni kukudanganya, wanakudanganya, wanakuambia uongo, wanakushuhudia uongo, wanakuambia maneno ya kukufurahisha, Lakini ndani ya moyo yao hawako pamoja na wewe, kwa sababu mioyo yao na kibali yao imeondolewa kwako. Na nitakwambia namna hii, Mungu ameteua mtu mwingine ule mimi sijui, sijamuona wala sijui jina lake, wala sijui ako wapi, wala sijui ni wa tribe gani. Lakini kuko na mtu Mungu ameteua na Mungu amemkabidhi uongozi wa nchi ya Kenya. Sijui kama ni kijana, sijui kama ni mzee, lakini kuko na mtu mmoja. Lakini wakati wa kufika utaona huyo mtu akijitokesha na watu watampenda, kibali itakuwa juu yake na Roho wa Mungu atamuongoza kwa sababu atakuwa juu yake. Nimekwambia namna hii kama mtumishi wa Mungu. Wengi hawezi wakakwambia namna hiyo. Wengi hawezi wakakwambia maneno ya Mungu. Wanakuambia vile wanataka kukuambia, lakini hawakwambii ndani ya mioyo yao vile kuko. Wengine wanakutabiria uongo, wengine hawakwambii ukweli. Na ninakwambia watu wengi katikati yako wako hapo kwa sababu ya pesa, wengine wanakuogopa, na wengine wanasema wacha tukae hapa tukule tumalize mwendo wetu alafu tuende. Lakini ndani ya roho zao hawako pamoja na wewe. Tukiendelea utaona hii maneno na utaona watu wakikuondokea moja kwa moja, moja kwa moja wakienda. Hata wengine watakuwa wakikwambia ukifanya hivi, ukifanya vile tutaenda. Utawaona na utawasikia. Na wengine utajua majina yao kwa sababu watajitokesha. Na wengi wao watakutoka kabisa, utabaki peke yako na labda na watu wachache wale wanatii roho yako. Lakini ile kipengele nataka kukwambia, Roho wa Mungu na kibali ya Mungu imekuondolea juu yako. Hii maneno nimeongea kwa sababu naishuhudia, naijua kama mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuongoze katika hii miaka ijayo ya 2026 na 2027. Lakini kuko na mfalme ameteuliwa na Mungu na ametiwa mafuta, lakini sijui ni nani, lakini ako na utamuona na utamsikia. Asante sana na Mungu akubariki. Ameteuliwa na Mungu na ametiwa mafuta, lakini sijui ni nani, lakini ako na utamuona na utamsikia. Asante sana na Mungu akubariki.